Yap, Abedi TV, jicho la nyumbani. Ni yule yule King Safa hapa online, lakini pia hapa niko na mzee baba Cheche Pro. Sijui ni Kicheche, sijui Cheche. Atatuambia vizuri bana, tueleweshe vizuri jina lake Cheche Kicheche. Tunaona kama yanaendana endana hivyo. Leo tumeamua kumtembelea, yupo kwenye makazi yake hapa. Na yupo kwenye makazi yake, tunaona mitambo mitambo hapo. Na leo tunataka tuende tunapiga naye story tu kidogo kuhusiana na kazi yake na mazingira yake anayasetije vipi, wapi, ukimuhitaji tunamkuta wapi. Ila leo hapa tupo maeneo ya hapa kwa Dicky, location ya Dicky, na tutaenda kufahamu mengi, kwa nini yuko hapa na kazi yake vipi, kazi inaendeleaje na safari yake ya upro alianzia wapi. Usikae mbali na Abedi TV, kama hujasubscribe fanya kusubscribe, comment, like, share, utapata vipindi vyetu kila siku. Na sisi hatulali kwako wewe mtazamaji wa Abedi TV, tunachakarika muda kila saa kila siku kukuletea kipindi ili kukufurahisha na kukuburudisha, lakini pia kukuweka sawa. Blaza vipi?
Fresh.
Kwema.
Kama
Harakati vipi?
zinaenda poa tu.
Cheche.
Mwenyewe.
Tuambie kidogo hapo, jina lako mimi nalifananisha na Kicheche.
Hapana. Unakosea. Kwanza Kicheche mwenyewe amekuja kukopi jina hapa, maana mimi nimeanza kitambo kabla hata hajatoka.
Kweli?
Sijawahi kumuona yani hivyo.
Wewe noma kweli.
Hiyo jina langu mwanangu, miaka we mwenyewe unaanza kuona Bonane ni miaka hii. Ulikusha mjua Kicheche hiyo miaka.
Hamna.
Bonane. Lakini mimi nilikuwa naitwa Cheche hicho kipindi. Acha hicho kipindi, yani naanza tu sanaa. Jina lishakuwepo. Yeah.
Kwanza Cheche, jina hilo lilianzia wapi? Lilipatikana vipi?
Hili jina nilipewa na baadhi ya wasanii ambao walikuwa nawafanyia kazi. Kuona kazi ni kali sana, ndo akaamua ni bless hilo jina. Yeah.
Watu kwa jina lako maarufu la familia labda linatambulika kama nani?
So hiyo private mwanangu, na mimi siwezi kutamka hiyo jina yangu ya.
Kwani mnapendelea sana mkiwa kwenye mazingira fulani, labda mkianza kufanya kazi haswa nyie watu wa sanaa, eh? Mara nyingi mnapenda kubadili jina sana, mnakataa jina la ukoo. Shida nini?
Hatukatai jina la ukoo, ila jina la ukoo linabakia ukooni, lakini hapa tuko kwenye sanaa. Kwa hiyo acha tutembee na majina ya sanaa tu.
Okay, vizuri sana. Labda Cheche, watu wangependa kufahamu kidogo jina lilivyopatikana, lakini pia ulianzia wapi safari yako ya sanaa?
Mimi safari yangu ya muziki nimeanza sasa hivi na miaka kama 7 8, yani ni 8 huko 9, yani ni 9, kwa sababu safari yangu mimi ya sanaa nimeanza bado mdogo, nimeanza bado chali kidogo, nilikuwa mwimbaji na mimi pia nilikuwa mwimbaji. Mwisho wa siku nikaamua niingie kwenye production, kuona huku kuko vizuri zaidi, labda kutanifaa. Kwa hiyo niliamua na mimi niingie kwenye sanaa ya production. Niliingia kwa mkumbo tu, unaelewa.
Yeah.
Lakini nikajikuta nimependa hivyo.
Na ukaweza.
Nikaweza. Unajua kitu ukishakuwa unakikubali, unakipenda, lazima ujue. Lakini kama kitu unafanya tu kwa kufuatafuata tu akili za watu, bana wanafanya hivi, hutokuja kujua.
Sawa, ulianzia uimbaji, labda uimbaji gani? Gospel au bongo?
Ya gospel pia na mimi nilianza gospel, nilianza kwaya, acha na gospel. Gospel ni uimbaji ambao mtu unaimba wewe. Nimeanza kwenye kwaya, mwisho wa siku nikaingia kwenye bongo, nilikuwa mchanaji hip hop. Nimefanya hip hop kitu kama cha miaka 2, nimebadilika, nikaingia kwenye uimbaji wa kawaida.
Yeah.
Kuingia uimbaji wa kawaida nikaanza kushawishika kuwa producer, nikawa producer kama hivi unavyoniona.
Kumbe mavoko yamelala hapo kichwani.
Mzee, yani usione watu tumekaa hapa.
Kichwa kimeungua.
Hatari yani. Usijichanganye.
Akija mtu anapita naye.
Tunafanya fanya vya hivyo hivyo, lakini sana tumebobea huko kwenye production kwa sababu ni kitu ambacho ndio kipo kichwani sana. Yeah.
Kwa nini usifanye surprise kwa na Blaza Dicky hapa? Maana wewe ndio unafanya kazi yake sana. Kwa nini usifanye surprise wakuone kwenye mic na wewe?
Mimi kuna kazi na channel yangu ambayo napandishaga kazi zangu, licha siko serious kihivyo kimuziki, kwa sababu nafanya tu special kwa sababu ya familia, kwa sababu familia ni moja ambayo inasupport. Familia yangu wage inanichangia video, kwa sababu mimi walitamani niendelee kuwa msanii, ila mimi ndo ninakataa.
Umeona, familia yangu ndo ananisupport mimi.
Nataka production.
Sasa kwenye production huku nilivyobobea huku, yani ndo kama na wakwaza, lakini inabidi wazoee kwa sababu mimi najitafuta, natafuta pesa mzee.
Yes. Popote kambi.
Popote kambi, licha wao bado wanaendelea kunihangaikia kimuziki mpaka leo.
Yeah.
Yeah.
Kwanza haya madude haya madude dude haya, si unajua uliyajuaje kwanza?
Mzee, si ndo kama hivyo harakati za kupambana mzee, kutafuta ugali lazima uvijue. Of course mimi hivi nimefahamu Dar es Salaam, nimehangaika sana kule. Kule tumepigwa hela sana na maproducer wakubwa, yani mpaka kujua hivi. Akili zangu tu za ziada zenyewe zijitosheleza. Yeah.
Si vizuri sana kwa kazi ambayo unaifanya na kujituma sana kwa kutafuta vijana wapambanaji ndo ambao wanabeba dunia bana. Inabidi kujipambania. Kuna wengine wanalea, wanatulia, wapewe, lakini wewe ni miongoni mwa kijana ambaye lakini pia umejituma. Kwanza. Hapa kwetu camp, ofisi yako iko wapi au ulifanya kazi wapi?
Kwa sasa hivi mimi niko kwa Diki, lakini before nilikuwa niko nafanya kijiji pale Itro. Pale nilichomoka kidogo, kuna issue kiafya zilikuwa ziko sawa, nikatoka kidogo kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa hivi fresh, mambo yako poa. Lakini sasa hivi nimeamua nije nipigie huku kwa sababu huyu ni msanii wangu, mwanangu, nimeanza naye kitambo. Ya, ni mtu ambaye alinishawishi kurudi, rudi nyumbani, rudi nyumbani tufanye kitu.
Tangu kipindi cha ujanani bado hamjawa na haya masharubu.
Mzee, yani hizi ndevu hizi ni sasa hivi, yani tumeanza bado, yani ukiniangalia mimi kwanza unanicheka kwanza. Lakini sasa hivi fresh, yani tunaelewana na mtu ambaye tuko sawa, yani tuko sambamba popote pale unapoenda sasa hivi nitakuwa niko naye kutokana na issue yake ambayo amenipanga. Yani mimi mpaka sasa hivi niko hapa ni kwa ajili yake. Yani hapa niko kwa ajili yake, lakini tunafanya kazi ya kila mtu. Ukijisikia kuja kufanya njoo. Lakini sana niko kwa ajili yake kwa sababu yeye ndo amenishawishi kurudi. Yeah.
Kwa wewe ndo ambaye uko mwenyewe tu hapa ambaye unafanya kazi kwenye hii studio hapa.
Yeah, ni mimi hapa peke yangu, yani ni mwenyewe, yani ukija hapa mwenyewe unanikuta. Yani Cheche ukitaka sasa hivi kumpata wewe bana, ulizia kwa Diki, fika. Kazi tunafanya. Yeah, hatubagui, hatuchagui yoyote yule ambaye anajisikia. Maana kuna watu walivyosikia nimefika kwa Diki walifikia labda nimekuja kufanya kazi ya Diki tu, hapana. Diki ni msanii ambaye labda niseme ananisimamia sasa hivi. Hajanisimamia kipaji changu cha kuproduce. Kwa hiyo mimi nafanya production, wewe ukijisikia kuja kufanya kazi njoo. Wasanii wanakuja wengi tu. Yeah, kwa wale ambao wanahisia mbaya labda eti mimi nimekuja kwa sababu ya kufanya kazi ya Diki tu, waache kwanza hivyo. Waje waone kama je kazi yao sitofanya hivyo.
Na vipi production yako unafanya tu nani bongo music au na gospel na yenyewe pia?
Na gospel pia tunafanya hivyo yani.
Na kwanza makubaliano yenu yakoje? Tuseme hali ya wewe kukaa hapa, mlikaa chemba vipi?
Si unajua ni mkataba mzee, mtu huwezi ukaja bure bure.
Kuna peni imepigwa.
Yani hapo kuna pesa kibao zishachomoka hapo mzee. Yani usinione niko hapa tu kafikiri nimekaa kaa kiboya boya. Diki mwenyewe unamjua sio kinyonge bwana. Sio kinyonge. Tumemwaga hapa.
Wewe sio kweli bana. Wewe jamaa yako ambaye ni Chali umetoka naye mbali tena unaanza kumfinya maokoto.
Unajua hii ni kazi na ni kazi yeye mwenyewe anaona inamuingizia faida. Kwa hiyo lazima aweze akaniita bure sehemu. Ya ndo hivyo. Na si kila msanii tu, hapana. Ni yeye tu kwa kuwa ni ndugu. Maana mimi waga najisimamia mwenyewe. Naelewa eh. Lakini mimi kupaka kubali kusimamia yeye ujue yani kuna kitu, maana ni mtu ambaye tumetoka naye mbali na ni yeye tu. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akaniface sasa hivi nikafanya naye kitu, ni uongo. Hivyo.
Pewa rushwa utoke.
Yani mimi rushwa sichukui. Sichukui rushwa mzee, kwa sababu licha kwanza ya kazi yule ni ndugu yangu.
Okay, familia.
Ya kwa familia kwa cha kwanza ameweka pesa mbele, afu ndugu ameweka akauleta baadaye. Bana kumbuka mimi ndugu yako, ndio maana nikaja, afu na tumetoka mbali kizingatia. Yeye ni msanii ambaye nimemtoa na yeye amenitoa. Umeona? Yani ilikuwa ni ngumu kusema kweli, nilishindwa kumkwepa, ilibidi tu nije.
Okay, tofauti na Blaza Dicky hapa, labda kuna msanii mwingine ambaye ushawahi kumfanyia kazi kwenye hanga zako.
Mimi wasanii nimefuatanisha wote walikuwa ma legend. Yeye Blaza Diki hapo na Blaza P Boy, yani wote ni wasanii ambao Nimeshawaingiza mjini na wenyewe wameniweka mjini zaidi.
Safi sana.
Wanakuambia nitoe na mimi nikutoe. Ndo alichokifanya. Na washukuru kusema kweli, siwezi nikawasema kwa ubaya, labda mimi ni bora sana. Naweza kusema wao ni bora sana kwa kuzingatia kazi ambayo nimeifanya, ilikuwa ina quality, ilikuwa ina viwango. Kwa of course wameitangaza, wameifanyia promo za kutosha mpaka leo Cheche unanikuta niko hapa.
Okay.
Au Diki unamkuta yuko pale. Yani mimi mwenyewe sikulala mzee.
Kwa hiyo ngoma, tutarajie ngoma mpya ambayo itatoka ya Diki, wewe ndio utakuwa umeifanyia kazi.
Baba, yani hiyo sio kuuliza, mwenyewe umenikuta hapa. Umeona? Kwa sio kuuliza, umeshanikuta hapa. Kwa kila kitu elewa. Diki ataachia kitu nimefanya mimi. Labda nje na hapa, yeah, si unajua ni msanii lazima atafute ladha tofauti tofauti. Of course kama hivyo unavyoniona. Ila jana hapa kuna kipengele hapa tulikuwa na wasanii wetu na promote kidogo. Tumefanya nao kazi hapa ya ise. Tulihangaika lakini fresh tu.
Kwanza labda ungetuambia ni changamoto gani ambazo wewe kama wewe zinakukuta sana kwenye hanga zako, kwenye kazi yako, labda kuhusiana na waimbaji, labda ni changamoto gani ambazo unaziona zinakukuta sana alafu zinakuchosha sana akili?
Ungekuwepo jana ungeshuhudia. Si, yani hata nisingeongea. Wewe mwenyewe nadhani ungeongea. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia nimesha promote wasanii hapo jana, nilikuwa na wasanii sasa. Umeona bwana, nilikuwa na wasanii sasa.
Kuna wasanii sasa.
Ndio maana nakwambia changamoto ambazo zinatukuta jana ungekuwepo ungeshuhudia. Tulikuwa yani
Watu wafahamu kidogo kwa wale ambao labda wakuwa karibu, zile changamoto ambazo wanakutana nazo licha ya jana tu na siku za nyuma kidogo.
Kwa mashabiki, labda kwa mashabiki ambao wanafuatilia huyu msanii anaimbaga. Kuna wasanii wanaimbaga wanaonekana wameimba vizuri, lakini studio wanasumbua sana. Yaani usumbufu wao ni pale ambako unamuelekea yeye amekuja ameandika vya kwake, anaimba, wewe unaona havikai. Unampa njia zako anashindwa kupita katika zile njia. Yaani anarudia, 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 oya. Inachosha mpaka inaamua sasa sisi tuanze kumtengeneza huku. Yaani inatuchukua muda sana. Na hao wasanii hao sasa hivi msanii anayekuja hapa ananisumbua mzee. Andae 300,000 mkononi, bila hivyo sifanyi kazi.
Sasa ushauri wako wewe ni nini kwao, kwa wasanii kama hao? Maana kuna ambao wanaforce kweli, kama jinsi wewe umesema ulijitafuta, ulikuwa kwenye uimbaji, ukatoka umeingia producer, sijui ulikuwa wapi, ulikuwa wapi, na hao una nini la kuwashauri? Mpaka leo na wewe umepata ushindi na kufanya kitu ambacho ni kizuri sana kwao, nao vipi?
Ya, mimi ni washauri, mimi nilianza na mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Mimi nimeingia kwenye kwaya mzee. Nimeingia kwenye kwaya, kulikuwa kuna teacher. Kabla sijaanza kusimama stage na kuimba, kulikuwa na mazoezi. Na mazoezi yangu mimi nimeanza beginner, nimeanzia chini sana. Wamenipa mazoezi kabla hata ya kuingia kwenye mic. Nimefanya mazoezi takriban miaka 2. Nafanya mazoezi tu. Na natamani na mimi nisimame kwenye mic siku moja. Lakini kwa sipewi hiyo nafasi mpaka nisimame imara. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana. Baadaye kilikuja kunisaidia. Baada ya miaka 2 nikaanza kuimba, mwalimu anaanza kuniambia sawa, sawa. Mwisho wa siku nikaanza kusimama kwenye mic na nikawa mwimbishaji mzuri. Nikisimama pale mwalimu lazima atoke amenipa hata 2000 bwana. Utakunywa soda.
Okay.
Mazoezi hayo mzee, mazoezi.
Na kuna wasanii baadhi kweli, tukiangalia Blaza Diki naye tulizungumza naye kidogo, alisema kuwa alianzia kwenye kwaya. Na wewe pia ulianzia kwenye kwaya. Sasa kuna hao wasanii ambao wakiamka tu wanakurupuka na mimi nakuwa msanii, alafu pia wakupitia kwenye kwaya. Hao vipi, una nini la kuwashauri? Je, warudi kwenye kwaya au waendelee huko huko tu wajitafute kibishi kibishi?
Mazoezi sio mpaka kwaya tu. Mazoezi we mwenyewe pia unaweza ukajitrain. Siku hizi tuna simu kubwa hizi. Ya, kuna watu wanajifunza kuimba pale, kuna sound warm up ambazo unaweza ukafanya pale ukafika mbali mzee, ukawa msanii konki. Ya, sio mpaka uende kwayani eti uwe msanii, hapana. Walimu wako wengi wa kufundisha mziki sasa hivi kwenye mtandao. Search YouTube sound warm up, utaona pale kuna walimu wanafundisha kuimba. Jifunze. Sio wenyewe tuko hapa licha tu kuimba tumeacha, lakini bado tunafuatiliaga hivyo vitu. Tunafuatilia, unajua kwenye mziki hakunaga ambaye anajua zaidi. Yaani wote ni wanafunzi. Isitoshe tu kila mtu ana sound yake basi. Hapo ndo tunapokuja kuonekana mimi ni topo wa kuimba nyimbo fulani. Ya, kuna ambao ni wasanii wakali wa kuimba R&B, kuna wasanii wakali wanaimba bongo flava za kawaida, kuna wasanii wa mafundi wa hip hop, kuna wa afro, kuna wa reggae. Naona hivyo. Mziki una matabaka mengi. Yaani ukiona mziki huu sasa hivi tuna mapiano ambayo wewe msanii ukilala ukiamka bana mimi nataka nikaimbe. Ukielekezwa kidogo unapita.
Kwa hiyo wajitahidi wafanye mazoezi tu. Mziki hamnaga fundi kwenye mziki. We kama talent yako umelala umeota, bana mimi naweza nikawa msanii. Basi jaribu kufuatia mbinu za usanii zote uzitambue ndo uanze kuingia kwenye mziki. Usikurupuke. Usiamke tu usingizini, niliota mimi ni msanii na ukaja studio utachekwa. Shauri
Okay, vizuri sana. Umesema kuwa una miaka sijui misaba, sijui misaba ile 8 9 huko.
8 9 huko 8
Unafanya hii kazi. Sasa kwenye hiyo miaka yote ushawahi kuandaa baadhi ya wanafunzi kutoka kwako ambao umewafundisha na wanafanya kazi nao?
Ya wanafunzi nao bwana, yani wako wanafunzi, lakini wanafunzi wa sasa hivi wananizidi hadi uwezo mwalimu.
Kuna ambao ushawaandaa?
Wapo.
Wapo.
Ya sasa hivi hata humu kempu ninaye mmoja, Kigoma na kama wote. Ya ko kempu hapa tuko yuko mmoja, lakini anajitahidi kwa sasa hivi naanza kuona ananyoka. Suni tu na yeye ataanza sema hamjampa tu sikio, lakini yupo na kuna kazi baadhi labda mnaweza mkawa mmeshazisikia.
Kwa nini wewe usimpromote labda kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako wakati ni mwanafunzi wako? Kwa nini usimuite mfanye naye kazi naye aonekane?
Okay, hapo sasa ndo ungesema. Hapo kwenye promotion ndo niko kwenye mchakato, kwa sababu kawaida ya mwanafunzi usikurupuke tu kumtangaza ghafla. Lazima waandaliwe njia, watafutwe wasanii wakae pale wafanye kazi na yeye, waone pia hata chini zake, bana kweli huyu amefika hapa. Pale anapoonekana amefiti, ya ndio muda mzuri wa kuanza kumtangaza. Na akiachia kazi msanii mkubwa anamweka dogo mjini, watu wanaanza kumtembelea ikivyo. Yeah.
Kwenye kazi yako hii ya production, labda kwa hapa kwetu camp, ni producer gani ambaye wewe waga unamkubali sana kumpa saluti sana za kutosha?
Spade beat.
Spade Beats.
Yeah.
Sasa hivi ameondoka, kwa hiyo sasa hivi hamna yote ambaye anaweza kukutisha.
Kwa sasa hivi sidhani mzee. Yaani seme tu kwa mkoa wote sijaona.
Wewe noma.
Tuache humu mwetu humu kempu, hapana.
Twende KG Kigoma.
Twende kote. Sijaona kunikalisha. Na kama yupo asimame. Wapo mababa zetu walioanza wapo na wakumbuka, lakini waje wasimame sasa hivi. Producer ambaye anapambana sasa hivi nisikudanganye, kwa mkoa ni mimi. Sikuwa najitapa ama nasema nini, naongea hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, uvivu ni mwingi. Mimi niko Kigoma tu napigiwa simu na wasanii. Bana, kuna data yangu iko kwa fulani, nimeshindwa jinsi hata kuiachia. Kwa nini? Bana, uvivu ni mwingi, hamja mix mpaka sasa. Sasa mimi nikusaidie nini? Nataka nikaichukue data nikutumia mpaka akubali atoe hiyo data fresh. Na wasanii na maproducer wao ni wabishi, kutoa data ni wagumu.
Na kwa nini mnakuwaga wagumu sana hivyo wakati mshamsumbua mtu siku za kutosha yake na anahitaji kuchukua kazi yake?
Mzee. Hakuna ambaye anapendaga aonekane yeye ni mchanga. Kila mtu atakaga aonekane yeye ni on top.
Unahisi wewe ukitoa hiyo kazi kupeleka kwa huyo jamaa peleke kwa mwingine inaonyesha ni uchanga eti.
Yani wao ndo wanavyohisi. Unajua maproducer nao wana tabia ya kuhisi hivyo. Wanahisigi labda uchanga, labda ataonekana mimi nilishindwa. Si unaelewa?
Wewe unaweza ukatoa lakini wewe.
Mimi kama ni project nishakula hela natoa.
Sasa umeshakula hela ndio unatoa. Sasa kama
Na natoa na jingo tena. So si project ambayo unabisha kwa mtu mwingine, kwa maana yake ile inamfaa yule mtu.
wewe mjanja baba.
Fresh. Mimi natoa hela nishakula. Unaijua hela baba, tunachezaga na nguvu ya pesa mzee.
Nguvu ya pesa. Ilimuua Yesu, ilimuuza Yesu.
Sasa mimi simeifanyia kazi. Mimi nimeifanyia kazi. Sasa Yesu yeye alichomeshwa na watu ambao hawajafanya hata kazi. Walifanya kazi umbeani, nao ni kazi, ni kupoteza muda tu.
Sasa hivi watu wakikuhitaji, tuseme sasa hivi Dicky aishakuchukua kama wa kwake, lakini pia kwa watu wote. Hasa mfano ukapigiwa simu Dar es Salaam, kuna mishe mwanangu, njoo huku, alafu kuna mchongo wa hela, wakati jamaa ashakugea hela na umesema kwa wao uchukui rushwa, unafanyeje wewe?
Anabidi yani sasa hapo bwana mkubwa anabidi aongee na yule pale. Alafu na kwenda siwezi nikaenda mwenyewe, lazima niende na msimamizi wangu ambaye yeye inabidi asimamie kile kitu. Kwa sababu mimi naye niko kimkataba. Na yani sasa hivi raundi zote ambazo unaona hapa, yani katika kuzunguka hii nyumba ikishasimama hapa tunaojenga, kilichobakia ni kuzunguka. Kila sehemu atauzunguka niko nyuma. Kama utaniita chawa, shauri yako. Yani yeye mimi nikiwa mbele atakuwa nyuma. Kama utamuita chawa, shauri yako. Wewe hujui mikataba yetu mimi na yeye inachukua muda gani.
Twende kwenye mwaka huu, labda hapa kunaweza ukawa na nafasi ya tunzo kwa vipaji tofauti tofauti, kwa tuseme haswa kwa wanasanaa. Vipi kuhusiana na wewe, unaweza ukachukua fomu au kadi na unahisi kuwa unaweza ukapata nafasi namba ngapi?
Kawaida producer sisi hatuchukui fomu, inabidi tuwekwe.
Mweko.
Ni kuwekwa tu, yani unabandikwa tu bila hata kuomba vya fomu vya nini. Wasanii ndio kuomba fomu bwana. Wasanii ni wengi, sisi ni wachache.
Kwa hiyo vipi wewe wakikuweka unahisi kuwa utakuwa namba ngapi?
Hao wenyewe wagawaji ndio wanajua, mimi sijui, maana kawaida kila sehemu huaga kuna lazima kuwe kuna, wanasema nini? Lazima kuwe kuna power. Labda inaweza power ikamlalia producer mwenzangu, siwezi kujua, ama labda kuna turushwa rushwa tutatokea, labda kuna turushwa. Mimi sitotoa rushwa kama watanipigia eti bana, ili uchukue tuzo toa kadhaa, sitoi hata 100.
Sasa mfano au wenzako wakitoa rushwa alafu ikaonekana wao ndo wamepita, kuhusiana na wewe umeshaongea kuwa hapa mkoa wa Kigoma wote hakuna ambaye anakuzidi wewe, watakuchukuliaje?
Si kazi ndo tunaongea, wao watakuwa wanasikiliza kazi, tuzo zao watachukua, kazi zangu zitaiti. Washenzi nini? Waongane huko, watajijua mimi napiga kazi blaza.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na Alex Sound na mwenyewe unamzungumziaje, kiwango chake vipi wewe kama wewe umekionaje?
Da, sijamsikia sana, sijakaa chini nimsikilize sana, ila anajitahidi. Siwezi kusema najua, mimi mwenyewe pia siwezi kusema najua sana, najitahidi. Lakini napambana.
Napambana.
Napambana hapo ndo issue kati ya kujua na kupambana. Mimi napambana sana.
Hivi katika upambanaji wako wewe unahisi au unatamani kuwa mtu gani hapo baadaye, au malengo yako ni nini hapo baadaye? Wewe unatamani uwe mtu gani hapo kwa baadaye?
Mzee, kila mtu anatamani aende mbele no kurudi nyuma. Hao ambao anaenda mbele afu anarudi nyuma, shauri yao. Mimi nikishapata mwanya mzee, natembea, narudi kufanya nini nyuma? Nirudi nyuma. Wewe unapenda kuishi hivi kila siku hivi kama utumwa? Unapenda?
Hamna, sio poa.
Sio poa. Basi, kuna watu wanaenda Ulaya rafiki yangu. Si wanaenda Ulaya wanarudigi huko.
Hamna, warudi.
Sasa mimi nipate nafasi ya kwenda mbele mzee, narudi tena nyuma kutafuta bahati.
Zima. Okay, tuzungumze kuhusiana na labda kidogo na mashabiki aiza na wasanii wa hapa kwetu camp. Kwa na neno la kuwaambia au kuongea kwao, labda kama ukaribisho, kama nini, kama ushauri nini na mengine.
Ushauri jamani, wasanii wanalala sana hichi kipindi. Bana, hichi ndio kipindi cha ukiona mwenzako ameenda, na wewe pambana uende. Ukiona mwenzako ametoboa, pambana na wewe utoboe. Sasa huku mtu akitoboaga wenyewe ndio wanalala. Wanakaa kimya. Hivi naona watu wamekaa kimya. Naonaga mbala ajibu mashambulizi ni Diki tu. Wengine wamelala washenzi tu.
Diki ndo anajibu mashambulizi.
Sasa unaona Diki hivi, Diki unaona analala.
Hamna, yupo imara, yupo wima.
Diki kila muda anaachia kazi. Hivi hichi kipindi hivi kwa anaachia kazi. Sijaona kuna mwingine anatangaza kuachia kazi. Na ashakwambia hataji tarehe, utashangaa kitu kimedondoka tu.
Boom.
Wajiandae na mimi sikosei, yani kazi inatoka mwanangu, linki kila sehemu. Shauri yao waache walale. Wakaribu tu, wakaribia tufanye kazi jamani. Cheche ni wa kila mtu, ananitambua mimi ni mcheshi. Sasa hivi vile vitu vyetu vya adimu tumeshavipunguza. Sasa hivi tunaangalia kazi. Njoo tufanye kazi jamani. Tusiwe tunakutana maklabu tu kila siku. Mimi mambo ya klabu nishawaaga. Sasa hivi nimekuwa mlokole kidogo. Yeah, nimekuwa mlokole, nimeachana nao kabisa. Sasa hivi napiga kazi masaa 24. Yeah, kasoro usiku. Maana akisema masaa 24 watu wanaweza kaja usiku. Huo utakuwa uchawi huo.
Uchawi, uchawi. Tafuta pesa baba.
Yeah, hivyo.
Okay, vizuri sana mtazamaji wa Abedi TV, ulikuwa na King Safa, lakini hapa nilikuwa na Blaza Cheche hapa, producer, mzee wa production, mzee wa maunyama, anasema kuwa karibu sana. Lakini kwa wasanii alitoa ushauri. Wasanii acheni kuvamia bana, acheni kudandia gari kwa mbele, utakuja kuanguka, fanya mazoezi. Amesema kuwa kuna watu wanajifunza sana huko online hapo, kuna mafunzo ya online kuhusiana kuimba sauti na mengineyo, ili utengenezewe kazi nzuri kwa Cheche. Fanya mazoezi kwanza, lakini ukija pupa pupa ovyo ovyo unapigwa 300,000 mwanangu, hapa utoboi bila 300,000. Ulikuwa na mimi King Safa hapa. Hii ni Abedi TV. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, comment, like, share, utapata vipindi vyetu kila siku. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.